Vipi hapo? Ndichi House na upwiru kichupa kishajaa.
Hadi huyu.
Simu yangu inachaji.
Kwa hiyo
tujirekodi, tutrendi mtandaoni.
Bange hizo.
Hadi huyu mlemavu. Yee. Mabike ni kiboko. Unajua mjomba, mimi nimeshindwa kuelewa kabisa. Yaani nimeshangaa yule mama yule ni mtu wa ajabu sana. Yaani kumbe ana uwezo wa kubeba watu watatu. Yaani three watu kabisa yani. Yaani napita tu hivi. Nashangaa wa kwanza, wa pili, wa tatu naye anatoka. Ah!
Wewe ulikuwa mjui yule mwanamke. Yule mwanamke sio mwanamke mzuri. Sasa nikwambie kitu. Pale hata mimi mwenyewe nimepita. Ila hiyo ni siri yako. Maana yake sio jambo zuri na wala sio vitu vya kujisifia. Isipokuwa kutokana na yule mwanamke jinsi alivyo. Na wewe mwenyewe umeshatambua. Ndio maana leo nimekuelekeza. Yule sio mwanamke mzuri. Na ndio maana Mgaya akamshinda.
Hii ni hatari. Ni hatari. Yaani byarare mpate. Eh! Dunia imeisha hii. Na wewe umemsaliti rafiki yako. Ah, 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 ah.
Kitu usichokijua, yule mwanamke akikutaka hautoki. Yule ana mitego ya kila design, lazima uingie kwenye 18 zake.
Sio kwa Dizo Mwaya. Yaani sisi wa yani nile senene kumbi kumbi. Nishinde kuwa na uelewa wa haraka nitambue kwamba huyu ananitega. Hawezi kwangu. Mimi ndo Dizo Mwaya. Sisi Wahaya tumepewa kufikiri haraka. Ukiwa unakula wadudu lazima ufikirie haraka.
Hujamjua na bado haja kutafuta kwa sababu huko uko bize sana na mambo yako.
Tatizo na mambo mengi, taifa linanizoom. Yaani nina mambo mengi ya kufuatilia. Sisi Wahaya tunakuwa na mambo mengi. Sasa sisi Warumo tumesoma sana. Ah, lakini yule mwanamke ni kipengele. Kumbe mimi ndo nilikuwa nampoteza Mgaya. Nampeleka sehemu nzuri, kumbe namuingiza shimoni. Na ndo maana alinikwepa. Yule mwanamke yani dishi linayumba, yani kichwa bakuli, bakuli kichwa. Anaenda kula narudi hivi. Ni hatari, ni hatari, ni hatari.
Haswa. Na wewe sio kwamba ulikuwa unamshawishi, unamwambia vibaya bwana Mgaya, hapana. Wewe ulikuwa unatengeneza kwa sababu pale kuna watoto wake, lakini ulikuwa hujui kilichojificha nyuma ya pazia.
Ah, yani ingekuwa kuna uwezekano, yani kungekuwepo na njiti za kiume, mimi ningeweka njiti ya miaka 100, yani sije kuoa tena. Maka hivi viumbe ni changamoto, ni changamoto.
Usitoe hukumu kwa wanawake wote. Unajua sio wanawake wote wana matatizo. Alafu hili swala lipo kila upande. Unajua ukiwakuta wanawake wanazungumza, basi ujue wanawalaani wanaume. Na ukiwakuta wanaume wanazungumza kuhusu mapenzi, wanawalaani wanawake. Kwa hiyo wapo wanawake waliotulia wanapata wanaume ambao hawajatulia, na wapo wanaume waliotulia wanapata wanawake ambao hawajatulia. Kwa hiyo hilo swala usilichukulie moja kwa moja kwamba wote wako hivyo, hapana. Wewe endelea kutulia na kutafuta wa kwako ambaye atakufaa.
Ah! Ila ama kweli nimeamini. Kumbe ndio maana yani kupita kwetu shortcut na ndio maana kuna tufirisha.
Na hili kwa sababu siku hizi tunapita sana shortcut. Maana unapomuona tu mwanamke kwa muonekano wake, unajua macho hayawezi kuona mwanamke yuko namna gani, yani kwamba ndani yake ikoje. Wewe unamuona tu kwa umbo, au sio bwana eh? Anakupendeza machoni, lakini huwezi jua ndani ya moyo wake ni mwanamke wa namna gani. Lakini hii yote inatokana na shortcut zinazopita. Maana yake zamani ilikuwa unakuta unamtuma mzee hata mchunguza mtu, na unakuta kunatumika muda sana mpaka uambie kwamba bana, nenda kawe kwenye familia fulani, ile pale familia bana, ile imetulia sana pale, kuna binti mzuri sana yule, maadili yake yako sawa na nini kila kitu, sijui unanielewa vizuri eh? Lakini kwa sasa hivi hatuko hivyo. Ukikutana naye mwanamke babani, mbadilishana namba, mkizungumza tayari mmekubaliana, inawezekana leo leo mkaanza ya kwenu. Ndio hivyo hivyo unapompeleka nyumbani kwako, moja kwa moja anakuwa mke wako. Unafikiriaje hapo?
Basi haina shida, sisi acha tuendelee na harakati zetu.
Hivyo bwana.
Lakini mimi tayari nimemjua, kumbe pale hamna kazi.
Nashukuru kama umeshamjua, nashukuru.
Ila na wewe ulizingua.
Ah, unaona sasa tatizo lako hilo.
Ulizingua kabisa.
Nakwambia alizingua yeye, unaniambia nimezingua mimi.
Ah, basi nyote mlizingua. Bana, mimi acha niende kwenye harakati zangu.
Haina maneno bwana.
Unajua.
Watoto na watoto ndo niko ukiwa na watoto ndo nashinda kuzingatia, au sio?
Hamna, usiseme hivyo. Kwani sikuzingatie wewe?
Unafeli, tatizo kuzingatia kwako mpaka mtu anavichenji, ndo hivyo yani kama unaniuzia rafiki yangu ndo nini leo? Baridi sikia basi. Mimi nishajipanga. Hapa leo mimi niko vizuri. Kama unavyotaka wewe.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Vipi? Kwa tunatoka.
Fresh. Hata kusema wiki yote.
Au vipi? Baridi basi hapo wenyewe.
Haya.
Ndio tukaenjoy bwana. Unajua
Sasa sikiliza. Kwanza twende nikapiga mitungi, afu ndo baadaye tunamalizana.
Au sio?
Eh.
Baridi wewe.
Kwa tunaenda wapi?
Hapo wapi hapo Safari Park, sijui Safari Park, si unajua?
Ah.
Sasa bwana shemeji, mimi shida unazopitia wewe mimi nazifahamu. Sasa nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Wale watoto mimi ningeomba uwalete pale nyumbani, mimi niishi nao. Hapa nyumbani mimi nina nyumba kubwa, vyumba vipo vya kutosha. Sometime moja watoto wao wanaleta baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mimi hizo baraka nazihitaji. Wale mimi ni wajomba wangu shemeji.
Ni kweli unavyoongea bwana shemeji, ni upo sahihi, upo sahihi sana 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 sana.
Ndio.
Ni kweli shida ninazopitia pale wewe unazijua bwana shemeji. Wale watoto bwana shemeji, waache tu wakae nyumbani pale, waache wakae nyumbani pale. Najua wale unawapenda sana maanko wako
Ndio.
au wapwa zako unawapenda sana. Sasa basi, mimi bwana nawapenda sana watoto wangu, kuishi na watoto napenda sana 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 kuishi na watoto, ila watoto wangu mara nyingi sana wanakuwa na mama yao, alafu mama yao wenyewe naye ni mpumbavu, akili hakuna. Basi anawajenga hivi anawajenga hivi. Bahati mzuri sasa hivi hivyo walivyokuwa wadogo wale watoto walikuwa wananisumbua hatari. Yaani watoto mama anawajenga anavyotaka yeye. Basi watoto walikuwa kama vile remote. Sasa hivi nashukuru Mungu watoto wangu wanajitambua hapo vikuwa, lakini vina akili hatari, vinajua ili baya ili zuri.
Eh?
Kwa sasa hivi washajua mama yao ikoje, washamjua na yule mama yao ambao wanaishi nao pale ikoje.
Ndio.
Nashukuru sana, namshukuru sana bwana shemeji, nakushukuru sana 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 kwa kumlea yule mdogo wako, ana tabia njema hatari.
Naam.
Kuhusu maanko wako wale kipindi cha likizo tawaruhusu waje.
Ndio. Ha? Baba shemeji, utakuwa jambo la maana sana shemeji.
Kweli basi haina shida, tawaruhusu waje kipindi cha likizo, watakuja na wao kuchangamsha changamsha, mara hasa yule bite
Eh.
Na wakubali wajomba zangu wale.
Biita ana akili, anaongoza darasani. Kama si wa kwanza, si wa pili.
Wacha wewe.
Si wa kwanza, wa pili.
Unasema kweli?
Ai. Alafu sasa cha ajabu alikuja na tuzo ya usafi bora.
Eh?
Hebu niachie wewe kwanza. Uwe mgumba. Hebu nisikilize nikwambie. Unanisikiliza kweli? Eh? Nakwambiaje? Huku umetoka wapi? Naongea na wewe, huku umetoka wapi? Eh? Alafu sikiliza. Wewe nielewa wale watoto umeelewa? Wakishakuwa wakubwa watakuja kwangu. Unanisikia? Eh? Unanisikia? Alafu nitakuja nikukate mtama wewe. Unanielewa? Unanisikia wewe mgomba? Alafu kale kama mwanangu Bite kanasoma kale, kana maakili. Baadaye katakuja kuwa waziri. Umenielewa wewe? Atanishushia bonge la mjumba. Umenisikia? Alafu yule mgaya kwangu afurukuti. Umenielewa wewe? Unanisikia wewe mgumba wewe?
Huyu hapa yani hapa. Mtunduke.
Bahati yako.
Mimi nikupe kwanza hongera. Tena yani kabla haijaisha hongera, inakaribia kuisha. Niombe samahani. Haijaisha samahani, niombe radhi. Yani yote yatiririke hivi. Sasa uchague utangulize radhi au samahani. Tanguliza samahani, niombe samahani, nisamee kabisa kwa yote yaliyotokea nyuma. Au nadanganya shemeji? Bana, mimi zamani au kipindi cha nyuma nilikuwa najua rafiki yangu mmempa SHUNTAMA au limbwata. Yani anakuna nazi mwenyewe, watoto anawatesa, wewe mwenyewe unawatesa, unawarundikia vyombo mara nguo kama shemeji yangu alivyokuwa ananiambia. Yani watoto mmeshawafanya kama mama ntilie na wao. Yani kazi zao ni, yani kazi zote za hapa ndani ni wao. Rafiki yangu sare ya shule atoi, madaftari hamna, amewatelekeza. Yani kumbe shemeji yule ndo dishi kabisa. Tena sijui ni continental. Yani nashindwa kuelewa, yani ni kichwa gani kile. Amenijaza maneno wewe nti nti nti, na mimi kichwa mpambe. Tena nikashindwa kuelewa, yani niende wapi niruke wapi. Haki ya Mungu. Shemeji. Shemeji. Yani wewe kwenye mama bora, wewe kwenye 100. Nahisi waga wapo watatu au mmoja. Sasa kwenye 100 wewe ni namba 1. Wewe ni mama bora. Haki ya Mungu. Unastahili kupewa maua shemeji. Tena maua ningejua ningeleta zamani. Nakwambia ukweli.
Siwezi kukulaumu shemeji, kwa sababu usichokijua ni sawasawa na usiku wa giza. Mimi siwezi nikawatesa watoto wa mwanamke mwenzangu. Mimi ni mama, alafu mimi ni mwanamke. Nazaa. Je, jiulize leo hii nikiwatesa watoto wa mwanamke mwenzangu, kesho na kesho kutwa watoto wangu watalelewa na nani? Au ikitokea mimi hapa nikazaa mtoto, nikaachana na mume wangu au nikafa, mwanangu atalelewa na nani? Wale ni watoto wa mume wangu, lazima niwajali, lazima niwapende. Hata wasingekuwa wa mume wangu, pia siwezi nikawafanyia hivyo. Yaani mtoto wa mwanamke mwenzangu siwezi kumtesa. Sawa, naelewa kwamba Mataliki kawaambia maneno mengi sana. Na siku zote wanakuambia adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie. Sisi wanawake tupo tofauti na wanaume. Wanaume nyie mkigombana ni rahisi kupatana, lakini sio wanawake.
Hakuna watu ambao wanajenga uadui mbaya kama watoto. Kwa hiyo mimi siwezi nikakulaumu shemeji yangu. Mama Tariki kuna kitu anakihitaji kwa mume wangu. Yaani hataki kukubali kwamba mwanaume amemove on na maisha yake kashaoa. Ni hicho kitu hataki kukubali. Kwa hiyo anachokifanya ni kujaza maneno watu, kuwaambia maneno ya uongo, sijui mimi nawatesa watoto, sijui mwanaume nimempa dawa. Ndio maana mimi nilikuwa nakaa kimya na mume wangu pia anakaa kimya. Wale ni watoto. Leo wanaishi kwangu, kesho wataishi na mtu mwingine. Kwa hiyo ni lazima wajifunze kazi za nyumbani. Na kitu tusichokijua sisi wanawake huwa tunajisahau sana. Pale mwanaume akishatua kutuweka ndani, basi tunaamini kama ndo tumeshakamata wanaume. Kumbe hapana. Mwanaume anahitaji kusikilizwa. Mwanaume anahitaji yani kumuongoza, sio kumshika akili kumpelekesha. Mama Tariki alivyokuwa na Baba Tariki alijisahau, akamkamata mwanaume akawa anampelekesha anavyojisikia. Asijue kwamba mwanaume yeye ni mtu ambaye anaweza akaoa hata wake wanne, kwa sababu huwezi kushindana na mwanaume. Hata vitabu vya dini vimeandika mwanaume anaweza akaoa mke zaidi ya mmoja, lakini mwanamke hawezi kuolewa na wanaume zaidi ya wawili katika nyumba.
Yaani shemeji, yani sijui mimi nikutafutie gift gani, yani zawadi gani ambayo nitakupa. Yani wale watoto shemeji wangekuwa wa kwako. Ningekuwa na uwezo wa kuongea na Mungu, ningeomba Mungu abadilishe mama, wewe ndio uwe mama, uwe top mama, yani uwe top mother. Tena Mungu, yani naomba kuanzia leo maombi yanazidi kuongezeka, upate mtoto mwingine, iwe big family, yani bam, bonge ya familia. Yani ikiwa napita hapa mara huyu ba mdogo, ba mdogo, ba mdogo. Yani kwa sababu kwa haya malezi unastahili. Yani natamani hata mimi ningerudi utotoni, ungenilea na mimi. Sasa shemeji, mimi acha niwahi majukumu ya taifa, maana taifa linanizumu. Sawa?
Hakuna shida shemeji.
Ila akija Mgaya, mwambie Dizo Mwaya anamhitaji, tuonane. Masuala ya zamani yote tuyaweke sawa.
Hakuna shida, karibu.
Usijali shemeji, mimi hapa ni kama nyumbani. Nitakuja. Hata mimi niwahi kazi.
Sawa.
Si unajua tena Dizo Mwaya mwanasheria. Shemeji we.
Poa.
Bite, umetoka wapi?
Nimetoka dukani. Shikamoo mama.
Marahaba. Mamkia mkwako.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Hivi uko kwenu kote hakuna maduka?
Yapo.
Ila
Hawana michele.
hebu nione mchele. Sasa basi tunaondoka nyumbani, sawa?
Mama, baba atajua mimi nimetoroka, afu mimi nimetumwa.
We, twende nyumbani.
Kaka, mbona unaonekana una mawazo? Hmm? Mbona una mawazo?
Hivi dada, maisha huku kwa mama na kule kwa baba, hivi unaona kweli hapo sawa?
Hapana. Kwanza huku tunalala kwenye mabenchi bila neti na kila siku tunatambulishwa maanko wapya. Mimi ipo siku mama akinipa fursa ya kuongea na baba, nitamueleza kila kitu kuhusu huku kama tunateseka.
Hata mimi nimemisi mama wa kule pia.
Hivi hutaki tucheze kinyonyoe?
Nimemisi kucheza kinyunyunyu na mama.
Nikachukua.
Mazingira gani tena?
Kwani unajua mwaji kama mgeni na wewe naye.
Si ndio naambia?
Kwa unajifanya unajua. Mnachukua hata nusu kachangamsha akili.
Mazingira mengi. Ni smart. Wewe unashakuwa mlevi. Haki ya Mungu, maana bwanangu Baba Biti alikuwa analewa.
Sababu biti hapa naingia.
Samahani mpenzi wangu, nimesahau.
Usikae mbali na mimi bwana. Kimtaja huyo mtu bwana kaa mimi.
Sawa.
Kwa hiyo tunapitia nachukua nzima.
Tukachukue nzima, mimi hela leo ninayo.
Au si?
Sasa nimekuja kikoba jana.
Ah, sitaki mimi. Sasa wewe tunywe kali.
Tunaenda kuchukua safari, nachanganya na smart.
Ah.
Kaka. Kaka. Vipi dada? Mbona umelala hapo chini? Najisikia vibaya. Twende kwa baba, maana toka jana mama hajarudi. Sawa. Basi mimi ngoja nikaanza nikabadilisha nguo. Sawa.
Baada hapo tena uko ndani mikelele tu.
Habari ndio hiyo.
Majirani watatukoma.
Yaani majirani leo waweke madirisha yao vizuri.
Yeah. Maisha mengine yalikuwa yanaendelea.
Sasa ole wako niibiwe. Sio unajisifia alafu nikukute una mwanamke.
Sasa kuibia na.
Hey. Na najua ni masharobaro mkipendeza.
Acha hizo bwana. Kwa leo kwa majirani mimi naweza utatukoma leo.
Wategeshe vizuri masikio yao. Maana leo hatari.
Eti.
Leo kivumbi.
Siwezi kutembea. Kaka, nimechoka kutembea, miguu inauma. Sawa, ngoja nikamwite mama nyumbani. Sawa, niahidi kama nitakukuta utanikuta.
Twende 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 twende.
Nisikilize Mbataki, acha ubishi. Mtoto kumbuka yule ni amedondoka. Unataka uniambie unaendaje peke yako? Twende wote, hilo ni tatizo Mbataki.
Sikiliza mke wangu, ushanifahamu wewe, weka mazingira vizuri kwanza nyumbani hapa.
Mume wangu, tunaona unajali mazingira kuliko kujali mtoto, au kwa sababu sio damu yangu sijamzaa mimi.
Hapo unafika mbali mke wangu.
Sasa kumbe twende tukamuokoe mtoto. Unaniambiaje mimi nikae nyumbani nakuwa na amani gani?
Na kutumia message uje.
Haya basi waini haraka.
Hebu sisi tuwahi kwanza.
Waini sasa, unaposema muwai ndio huo unawahi.
Ah, twende twende twende.
Bite. Bite mama. Bite. Taki. Dada anaumwa sana. Lakini atapona, unasikia?
Shangazi, kuna kitu nakutumia message hapo, nakuelekeza kwenye message. Hakuna tatizo shangazi, nakuelekeza sasa hivi kwenye message hapo. Watu mrudishe Bite kwa mama. Sawa. Watu mrudishe Bite kwa mama yenu. Twende.
Usisema leo habari.
Nataka sasa mambo yangu
Lakini si niambia kwamba tutashinda wote leo.
sasa kuna huduma umekuja.
Kwa nini?
Wewe ni kwa mimi nataka sasa hivi kulipa 50,000 sasa mbona
Sina kwamba kuna shida kidogo nitakupa.
We mshenzi bwana haramu, umekaa unafanya upumbavu wako kwa watoto wanateketea eh? Hivi una akili timamu kweli wewe? Sasa ulichokitaka kimekuwa, ulichokitaka kimekuwa. Mjukuu wangu jamani.
Kazi. Wache. Mabite ndio maisha aliyojichagulia haya. Mabite. Kumbuka nimekuachia hii nyumba. Sio kwa sababu ya kuendeleza mara yako Mabite. Mabite ulinidhulumu nyumba. Naondoka kufanya kazi. Mimi nakutumia hela. Andika jina lako la nyumba. Wala basi umeandika hata jina la watoto. Kumbe ulikuwa na mambo yako. Leo kijana. Naomba kati familia yetu mimi na wewe Mabite. Unaelewa? Umekatisha ndoto za mtoto wetu. Eti nilikuwa namuuliza kila siku. Mwanangu na ndoto gani? Nataka kuwa daktari. Nikutilia wewe Mabite. Watoto wanalaza kwenye banda la kuku Mabite. Mtoto anakufa kwa malaria. Mabite. Tariki. Ndio mtoto kumsaidia mdogo wake Tariki. Anambeba mdogo wake, unashinda uko ndani, unafanya starehe zako Mabite. Ona sasa. Ona sasa Bite leo kijana. Inauma sana. Haya ndio malipo aliyotulipa Mabite.
Hebu tazama kwa upeo wako mdogo na wivu wa kijinga, hatimaye leo umeharibu ndoto za mtoto. Je, unajua Bite alikuwa na ndoto gani? Kwa wivu wako wa kijinga Mabite, umeamua kuwaangamiza watoto. Ulihisi nikikaa nao na wala nyama? Tazama leo katika watu wawili ambaki mmoja. Kwa nini ubadiliki Mabite? Kwa nini? Wewe ni mama, ungewajali wanao, sio hao wanaume.
Mimi nadhani tungefanya tu process sasa.
Wewe unaongea kwa sababu hujui uchungu wa mtoto. Wewe ni kibenteni tu ambaye kazi yako kutembea na watu wazima.
Mabite, hebu angalia huyu mpumbavu wako anachoongea. Angalia mpumbavu wako anachoongea. Sasa basi, kwa taarifa yako, kumbe dokumenti za hii nyumba alikuwa nazo shangazi. Sasa basi,
Naenda kumzika mwanangu. Ila kumbuka nawe hapo unahama. Hati alikuwa nazo shangazi zote. Nakumbuka hii nyumba ni hawa watoto. Mmoja amepotea. Tariki yupo atasimamia. Unaondoka na wewe kwenda kijijini, unarudi kijijini. Uende kuendelea na umalaya wako na hawa wapumbavu wako.
Usiseme hivyo. Usiseme hivyo Babite, wewe mtoto wangu. Mimi mwenyewe na uchungu Babite.
Ah, Mazaga zaga.
Ah, Paradiso.
Ah! Mazaga zaga.
Ya vile Paradiso.
Ai, se kwema.
Kwema kabisa. Hali vipi?
Ah, namshukuru Mungu bwana.
Ndio.
Ah, za mihangaiko misukosuko.
Bwana, tunamshukuru Mungu tuko salama.
Kwa kweli Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema.
Ah, bana mimi natoka kwenye mihangaiko yetu bana, makesi mengi huko yamenibana, nahangaika.
Ndio. Eh bwana.
Nione nitakavyowasaidia watu.
Ndio.
Ah, se. Ah, bwana Mazagazaga, mbona ukoonekana kwenye msiba wa mtoto wake Mgaya?
Ni kweli. Na taarifa nilikuwa nazo. Isipokuwa ni mambo tu ya pilikapilika za kimaisha zikawa nimeshindwa kufika. Maana unajua masuala mengine kazi, wakati mwingine kazi za watu ikawa liko nje ya uwezo wangu kwa wakati ule. Lakini taarifa nilikuwa nayo na nilisikitika sana kiukweli, iliniumiza sana kupata taarifa kama zile. Ila sikuwa na namna ya kufanya.
Bwana lili mama Bite lili kichwa bakuli pale, yani bakuli kichwa limesababisha mpaka tunampoteza mtoto yule Bite. Bonge ya genius, tunazidi kuteketeza magenius wa taifa. Mtoto alikuwa na akili, anakuwa wa kwanza darasani. Bwana yule mtoto amerisi kwa baba yake Mgaya, alikuwa anakuwa wa kwanza darasani, mimi nakuwa wa pili, nakuwa wa kwanza, nakuwa wa pili. Lakini lile mama lile limekatiza ndoto za yule mtoto, na ningekuwa na uwezo yule mama tungekuwa tayari tumeshamsweka ndani.
Ah, ni kweli. Yule mtoto bana kilikuwa kichwa. Hata mimi mwenyewe nilikuwa namkubali sana, hata tabia zake zilikuwa ni njema sana. Lakini ndio hivyo, tunafanyaje sasa? Mungu ameshaamua na ameshamchukua, leo hii tunabakiwa na maneno tu sasa. Lakini hatuwezi tena kumrudisha wala hatuna ujanja wowote wa kufanya yule awepo.
Tutafanyaje? Ameshatokea. Ah! Tutafanyaje? Mungu amependa, lakini yote ni mema.
Ila ni pigo kubwa sana kwa bwana Mgaya
Ah, ndio hivyo bwana, Mungu amependa, hatuna la kupinga.
haswa. Lakini kwa kuwa wewe ulikuwa unaelekea hivi,
Na mimi naendelea kwenye mihangaiko yangu, si unajua tena.
basi tunapita kuzungumza tu.
Tuliunge miguu miwili, miguu miwili minne.
Wakati ni mali bwana, wasomi hampotezagi time.
Lazima, si unajua
Ila ndio hivyo, inauma kweli, lakini
inauma sana lakini.